Mwenyewe nitamtaja sahaba mtukufu aliyetambulika kwa jina akiitwa Khubaib ibn Adi. Wakati fulani pale Maka, mwanzoni mwanzoni kabisa mwa safari ya Uislamu, safari ya kutangaza dini kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sote tunafahamu kutokana na maneno yaliyonakiliwa kutoka katika vitabu vya historia namna ambavyo Bwana Mtume na wale aliokuwa nao alipigana vita vigumu sana kutokana na kutokukubalika kwake katika nchi ya Maka. Sasa leo huyu hapa sahaba mtukufu Khubaib ibn Adi, miongoni mwa watu wa mwanzo mwanzo waliomsadikisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amekamatwa na kundi kubwa la makafiri, wakamchukua wakimtesa, wakimchana chana na mapanga, wakimpiga bakora nyingi, mijeledi na mambo mengi chungu mzima, matukio ambayo yanashuhudiwa na kundi kubwa la watu wa wakati wake, wazee, watoto, vijana wamekusanyika kushuhudia tukio hili la kihistoria la kumwadhibu bwana huyu anayeitwa Khubaib ibn Adi, ambaye baadaye maneno yalikuja yakatuelewesha kuwa ni mfuasi wa mtu anayeitwa Muhammad ibn Abdillahi alayhi afdalu salati wa azka taslim. Sababu ya kumwadhibu haikueleweka. Kwa nini wanampiga haikufahamika, kwa sababu sisi ndiyo kwanza tunatokea kwenye hii vurumai. Kwa hiyo kilichojiri mwanzo mpaka ikabidi wamchukue wakamfanyie idlali kubwa hakikufahamika, isipokuwa punde mtakifahamu insha Allahu karim. Pembeni yake yuko kijana mdogo anaitwa Said ibn Amir. Kijana huyu tangu mwanzo wa tukio hili la utesi wa bwana Khubaib, yeye aliamua kuifuatilia safari hii kwa sababu yako mambo alitaka kuyafahamu pamoja na udogo wake. Akafuatilia mpaka walipomchukua makafiri mtu huyu wakamfikisha kwenye viwanja ambavyo waliviandaa kwa ajili ya kwenda kumsulubisha Bwana Said ibn Amir. Bwana mdogo anapembua pembua watu kwa ajili ya kufika amuone sahaba huyu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anamuona, anamsikia sauti imetulizana pamoja na mateso yote na adhabu ambazo amekuwa akizipata katika safari hii. Ameshaadhibiwa sana, ameshapigwa sana, ana kiu lakini hana nafasi ya kunywa maji. Kijana mdogo anapembua watu kwenda kuchungulia, kumtazama huyu, haya mateso yote anayoyapata yamemfikisha katika hali gani? Anaisikia sauti yake ikitoka bitumaninatin, kwa utulizanifu kabisa, asautu lhadiu, sauti iliyotulia kana kwamba hakupata jambo lolote la kumtikisa. Sauti hii ilikuwa ikisemaje? Alikuwa akiwaambia zuamaul qaumi, anawaambia inshitum, zuamaul qaumi inshitum, ikiwa mutataka, antaturukuni arka'u rak'ataini qabla masra'i fafa'alu, kama mutapenda, kama mtaona iko haja ya kuniruhusu nirukuu rakaa mbili hapa kabla ya kufa kwangu, basi niruhusuni, na itakuwa mmenifanyia hisani kubwa katika nyakati hizi, nyakati zangu za mwisho. Unaweza kuona na ukapima mwenyewe kwa kuwa una akili. Mtu ambaye kwa muda mrefu ameshikwa, yupo kwenye mikono ya watesi wake, adhabu alizozipata, maumivu aliyoyabeba na dhiki kubwa aliyoibeba toka wakati akishikwa mpaka wakati huu amefika kwenye uwanja wa kumuulia, lakini anayoyadai sio maji ili apoze kiu kikali kilichomsonga. Anasema inshitum an tatrukuni arka'u rak'ataini qabla masra'i Kama mtapenda mniache, mnipe nafasi nirukuu japo rakaa mbili kabla ya tendo lenyewe la kuniua, basi fafaalu, fanyeni. Makafiri wakafanya hisani kubwa sana wakati huu, wakawaambia watu, mfungueni mumwache aswali rakaa mbili anazozitaka. Akaswali rakaa mbili, rakaa zilizotulizana, alhadi athabit, kwa utulizanifu mkubwa. Akasema tena, kama nisingelihisi mwaweza mkadhani nachelewesha kumaliza swala yangu, mnaweza mkadhani pengine ni kwa sababu naogopa kufa, basi leo lastakthartu minas salati alyawm, leo ningeliswali sana, leo ningelisujudu sana kumsujudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu hii leo ndiyo itakuwa sijida yangu ya mwisho, hii leo ndiyo itakuwa rukuu yangu ya mwisho. Kwa hiyo kama ingelikuwa sikule kufikiri kwangu kwamba mwaweza mkadhani narefusha swala au naswali sana kwa sababu ya kusogeza wakati usifike wakati wangu wa kuniua, basi leo ningeliswali sana, ningelimdhukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kwa sababu ya hizo fikra nilizonazo, nimerukuu rakaa mbili, mufanye shughuli ambayo mnaona kwenu inawafaa. Mtu huyu leo wakati mfupi unaokuja anakwenda kuimaliza pumzi yake, anakwenda kumaliza harakati zake. Baada ya muda mfupi ujao hatakuwa tena na nafasi ya kusema jambo lolote, hata swali tena, hata dhukuru tena Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hatamtaja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini upande mwingine ameacha mke wake huko, lakini upande mwingine ameacha watoto zake, ameacha wazee wake, ameacha ndugu na marafiki aliyowapenda na kuwazoea kwa kiwango kikubwa sana. Lakini yote ameyakubali kwa sababu zipi? Hii sababu hii ndiyo ninayotaka kuifanya kuwa somo la leo ambalo mnapaswa kulishika na kulifanyia kazi. Sababu kubwa inayomfanya bwana huyu akubali kubeba dhiki hii ni kwa sababu ya hubu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, ni mapenzi makubwa aliyonayo kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa nini ana mapenzi makubwa na Bwana Mtume Muhammad? Ni kwa sababu aliamini na kusadikisha kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Muhammad ni mja aliyeletwa kwa ajili ya kuja kutengeneza barabara ya wokovu kwa watu watakaomwamini na kumfuata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini asimpende? Kwa nini asiumalize umri wake kuyathibitisha mapenzi aliyonayo kwa mwanadamu ambaye aliletwa na Mungu kuwa ndiyo nuru ya ulimwengu? Hakuwa na sababu. Nani asingependa kumthibitishia Mwenyezi Mungu kuwa ile nyota aliyoileta kuja kuwamurikia watu yeye ameiamini na kuifuata? Bwana huyu imani na mapenzi yake vilimfikisha mahali akakubali kuiacha roho yake kwa ajili ya kuthibitisha mapenzi aliyonayo kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi